Watazamaji wetu, Waswahili walisema jungu kuu halikosi ukoko. Amna kiwango katika maisha ambacho utafika na iwe kwamba hutaki mawaidha kutoka kwa mtu yeyote. Iwe wewe ni mtoto, wewe ni msichana, wewe ni mzee, wewe ni mama, lazima utahitaji mawaidha kutoka kwa watu wengine. Na wakati ambapo unataka kupewa mawaidha, tafuta watu wenye hekima ama watu ambao wamepitia hiyo hali ambayo unapitia. Kama ni kupita mtihani, tafuta mawaidha kutoka kwa watu ambao wamepita mtihani na watakueleza ama watakupa mawaidha ambayo yatakusaidia kupita mtihani. Lakini ikiwa unatafuta mawaidha ya kupita mtihani na unatafuta kwa mtu ambaye alifeli mtihani, basi utapotoka ama utapotea. Karibuni sana katika somo la leo. Somo la leo tutakuwa tunaangazia Chozi la Heri, riwaya Chozi la Heri, na tunalo swali hapa ambalo unaliona katika simu yako ama laptop ama kwa simu ama kwa runinga ama kwa tablet. Linasoma: madhila anuwai yanayowazonga wahusika wengi katika riwaya ya Chozi la Heri yamefungamanishwa na hiari ya maamuzi yao. Naambiwa jadili alafu upate alama 20. Tutarudia swali tena. Madhila anuwai yanayowazonga wahusika wengi katika riwaya Chozi la Heri yamefungamanishwa na hiari ya maamuzi yao. Naambiwa jadili upate alama 20. Tunakukaribisha sana mtazamaji katika video hii na tunakuuliza utazame hadi mwisho kwa sababu tutakuwa tunajibu swali hili. Tutatoa kauli nyingi ambazo zinaonyesha kwamba matatizo ama madhila ambayo yanawakumba wahusika wa Chozi la Heri ni madhila ama ni matatizo ya kujiletea. Kama hujajisajili, chukua fursa hii, bonyeza subscribe. Bonyeza subscribe, bonyeza alama ya kengele na ubonyeze alama ya like, na tutashukuru sana. Tunachukua nafasi hii kuwashukuru wale ambao wamejisajili, na utapata kwamba wale ni watu ambao wametuunga mkono sana, na ndio maana chaneli hii imeweza kukua sana. Leo hii kama umejisajili, tunakuomba bonyeza alama ya like, alama ya like bonyeza, na video hii itafikia watu wengi. Kwa hivyo kama tulivyosema, swali la leo linasema madhila ambayo wahusika wa Chozi la Heri wanayapata wamejisababishia. Na sisi tunaanza kwa kusema kwamba wahusika katika riwaya Chozi la Heri wanakumbwa na matatizo mbalimbali. Matatizo hayo ni ya kiuchumi na kijamii. Vyanzo vya matatizo yenyewe ni tofauti tofauti. Kuna yenye ni ya kujisababishia na kuna mengine wameletewa na wenzao. Tunayo mifano hapa ama tunazo kauli hapa ambazo zinaonyesha kwamba matatizo yale mengine ni ya kujiletea. Kwa sababu swali hili limelenga upande ule kwamba matatizo yale ni ya kujisababishia. Utetee kauli hiyo. Na kauli yetu ya kwanza, uhasama ama migogoro na ukosefu wa mahitaji muhimu unaoikumba familia ya Mwimo Msubili. Hii ni kwa sababu yeye kuwaoa wake wengi. Utapata kwamba ile familia yake mzee Mwimo Msubili Ile familia yake kina Ridhaa ilikuwa na uhasama, kulikuwa na uhasama baina ya watoto na wake, kwa sababu yule mzee alikuwa na wake wengi na watoto wengi. Kwa hivyo uhasama ule ama migogoro ile inatokana na kwamba alioa wake wengi. Na kama inavyojua ni kwamba pahala ambapo pana wake wengi ama boma ambayo ina wake wengi, matatizo kama haya huwezi ukayakosa. Utapata kwamba wake wanakataa kupendana, hawezi wakapendana, wakwe hawapendani. Na imekuwa vivyo hivyo tangu jadi. Hata wakati wa Sara na Hagai hawakupendana. Na kwa hivyo uhasama ule katika kile kitabu na ukosefu wa mahitaji muhimu unaoikumba familia ya Mwimo Msubili. Hii ni kwa sababu ya yeye kuwaoa wake wengi. Kwa hivyo ni tatizo la kujiletea, ni tatizo la kujiletea, ni madhila ya kujisababishia, kwa sababu utapata matatizo yalipozidi ama ukosefu wa mahitaji muhimu yalipokuwa yamekosekana, alichukua wale wake wawili wa mwisho, kwa sababu alikuwa na wake 12, wale wawili akawahamishia kule katika msitu wa Heri, akiwemo mama yake Ridhaa. Kauli ya pili, kufutwa kazi kwa Lunga Kang'ata Kiriri baada ya kukataa kukubali mahindi ya njano kuuziwa wananchi ni tukio la uamuzi na msimamo wake. Kwa hivyo utapata huyu jamaa Kang'ata alikataa mahindi ya manjano yanunuliwe ambayo yangeletea wananchi ama yangewaletea sumu. Tumefika katikati ya somo hili na tunakuuliza kama hujajisajili, ni wakati wa kujisajili. Tunarudi katika kuangalia kauli nyinginezo. Karibuni watazamaji katika awamu ya pili. Ni matumaini yetu kwamba umebonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele. Kwa hivyo katika kauli ile ambayo tulikuwa tunajadili ni kwamba tumesema Lunga Kiriri Kang'ata alifutwa kazi kwa sababu yeye ndiye alijisababishia yale madhila ama ile tatizo la kufutwa kazi, kwa sababu alikataa mahindi ya manjano kuuziwa wananchi. Kauli ya tatu, mauti yanayowakumba vijana waliokuwa wakiandamana baada ya sherehe za kuapishwa kwa kiongozi ni tatizo la kujiletea, kwa sababu hawa vijana kama hawakuandamana hawangeuawa. Kwa hivyo hili ni tatizo la kufanya nini? Ni tatizo la kujisababishia. Katika kauli inayofuata ni kwamba tendo la Subira kuondoka nyumbani na kumwacha mumewe linasambaratisha familia yake na hatimaye kuwaletea maangamizi na hatimaye kuleta maangamizi mwenyewe. Hivyo utapata kwamba Subira aliondoka pale kwake, na utapata kwamba wakati ambapo amemwacha mume wake, familia yake ilisambaratika. Familia yake ilisambaratika. Na tunasema kwamba haya ni matatizo ya kujiletea. Haya ni matatizo ya kujiletea. Na utapata katika kauli inayofuata ni kwamba Pete anapokubali kuolewa na Nyangumi bila kufanya uchunguzi wa kina, Ni tatizo la kujiletea. Unapata yule Pete alikubali kuolewa na Nyangumi, eh? Alikubali tu bila kufanya uchunguzi wake, na alipata kwamba baadaye Nyangumi alikuwa na nani? Alikuwa na mke mwingine. Kwa hivyo lile ni tatizo la kujisababishia. Kwa hivyo hizo ndizo kauli tulikuwa nazo kwa leo. Tukasema kwamba uhasama ama migogoro na ukosefu wa mahitaji muhimu unaoikumba familia ya Mwimo Msubili ni kwa sababu ya yeye kuoa wake wengi. Wale wake wengi hawangekaa pamoja kwa amani. Katika kauli ya pili tukasema kufutwa kazi kwa Lunga Kiriri Kang'ata baada ya kukataa kukubali mahindi ya njano kuuziwa wananchi ni tukio la uamuzi na msimamo wake. Tumefika mwisho wa somo hili na tunakushukuru sana mtazamaji kwa kuweza kutazama hadi mwisho. Na tunakuuliza kama hujajisajili, chukua fursa hii uweze kujisajili. Bonyeza alama ya subscribe, alama ya like na alama ya kengele. Tunakushukuru sana hadi wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.